Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ametuunga mkono katika uchaguzi wetu na ameboresha shule za msingi kuanzia chekechea mpaka sekondari. Na alivyoboresha hajasema wakina mama na wakina baba lipeni hela, amesema na wote nafanya bure. Na kama watoto wamekosa madaftari, yeye ndo anayefanya kazi ya kuwagawia. Anatoa madaftari, peni, kalamu na vitu vingine. Na anaboresha mikopo kwa vyuo vikuu. Na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuboresha huduma ya afya kwa babu wenyewe hawajiwezi na wakina mama wenyewe hawajiwezi na kwa watoto pia na kwa Watanzania kiujumla. Namsifu sana Mama Samia. Ni mama mwenyewe anatupenda Watanzania wote. Na cha pili, namsifu Dr. Tulia Ackson kwa sababu yeye ni rais wa mabunge dunia nzima. Anakuja hapa Mbeya kutuunga mkono. Yeye anatupenda sisi Mbeya na nchi zingine. Na cha pili, namsifu mwenyekiti wa UVCCM vijana taifa, Mohamed Ali Kawaida. Yeye ni mwenyewe alikuwepo kwa kutuunga mkono katika uchaguzi wetu. Yeye alikuwa anatuunga mkono katika uchaguzi na anatunga mkono vijana, na UVCCM mnavyoona anatunga mkono. Na Chipukizi anatunga mkono.
Mimi rai yangu napenda kuwapongeza wazazi na napenda kuwaasa sana wazazi waendelee kuwalea watoto katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni vijana wanakuwa wema, wakikijua chama wanajua uzalendo wa taifa lao na pia watajua historia ya nchi yetu, kwa sababu vijana wengi sana tumepoteza sana kujua historia ya nchi yetu.
Hii tulikuwa na shughuli ya kumpongeza kijana wetu John Wesley Mpoto ambaye alipata fursa na bahati ya kuwa mmoja kati ya wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa chipukizi wa CCM Taifa, na alikuwa ni mgombea pekee kutoka mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu tulipata neema hiyo ya kuwa na mgombea wa nafasi hiyo ya chipukizi taifa. Lakini pili ni washukuru sana wazazi wake na John Mzee Mpoto pamoja na Mrs. Mpoto kwa moyo. Kwa kweli wameonyesha nia kubwa sana ya kujenga hali ya kisiasa na hatimaye kutimiza ndoto ya mtoto wao John Mpoto.